A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika chaneli yetu hii ya ISTIQAMA SWAHILI TV ambayo inamhusu binti wa Kiislamu. Tutakuwa pamoja nanyi leo, mimi Binti Ali Al-Kharusi pamoja
Binti Suleiman Sumaya Al-Habsiya. Insha Allah leo tutakuwa na mgeni wetu mukhasis katika jambo fulani ambalo ni janga ambalo limeingia sana katika nchi zetu za Kiafrika pamoja na nchi nyingine. Insha Allah.
na mgeni wetu. Ni majali yako sasa hivi ya kujitambulisha kwa watazamaji wetu.
Naam, shukran, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, asanteni sana ndugu watangazaji kwa kunipa fursa hii ya kuweza kufikisha ambacho nilichokuwa nacho kwa wapenzi watazamaji. Mimi ni Binti Zakwani na leo nitakuwa hapa kufahamisha janga hili ambalo limetanda katika jamii zetu. Janga hili ambalo kwa jina kwa Kiarabu linaitwa al-unusa, lakini kwa Kiswahili wanaliita ukapera na kwa lugha ya Kiingereza wanaita spinsterhood.
Naam, Binti Zakwani, tukisema al-unusa na kwa unamaanisha nini hasa? Labda utatupa mafumo yake kiundani ili mtazamaji wetu apate ajue na wengine wapate wafahamu kiundani zaidi.
Ndiyo, kwa taarifu za maulama wamesema kwamba hii al-unusa ni kule kubaki kwa mwanaume au mwanamke bila kuoa au kuolewa hadi kupita kwa umri munasib ambao ni umri wa ndoa wa kikawaida, kwa miongoni mwa sababu min asbab ambazo zitampelekea kufanya hivyo yani.
Naam, tukizungumzia kuhusu umri ambao ni munasib, ni umri gani ambao unahisi kuanzia umri huo kwenda mbele hapo ndo anahesabiwa mtu kwamba sasa hivi ni anis?
Ndiyo, kwa mujibu ya research niliyoifanya, kusema ukweli hakuna umri munasib, kwa sababu dunia yetu hii au tuseme kwa jamii zetu zote watu wanatofautiana kwa kutofautiana mila, desturi, kutofautiana mjini na kijijini na kutofautiana miji kwa miji. Kwa sababu wapo maulama ambao wameona kwamba umri munasib, umri utakaofika ambao huyu atatabiriwa kwamba yeye ni anis au anisa ni miaka 30. Wengine wakasema 33, wengine wakasema 35, wengine wakasema 40, 45 mpaka 55. Lakini cha kushangaza kwamba mpaka watu wengine wanaona kwamba ukifika miaka 25 basi wewe ni anis kwa desturi za watu wengine. Lakini maulama wengi wametafikiana katika kauli kwamba umri wa kuanza kuolewa ni kuanzia miaka 18 mpaka 25. Juu ya hapo mpaka miaka 40, huu ni umri wa kulea na kujenga familia. Kwa hiyo kusema ukweli kwamba hamna umri maalum kwamba mtu akifikia hapa ndo ataonekana kwamba yeye ni anis. Inategemea yani na desturi za watu na mila na jamii zake.
Kama tunavyojua kwa kila kitu lazima kina sababu mpaka lile jambo likaja likatokezea. Je, unaweza kututajia labda kuna sababu gani ambazo zinafanya mtu mpaka anafika kwenye hii marhala ambayo mtu ataitwa huyu ni anis au ni anisa?
Kusema ukweli, kiupande wangu mimi hizi sababu nimezigawa pande tatu. Sababu ambazo zinarudi kwa baba, yani baba yeye ndo atakayemfanya mtoto wake awe anis. Sababu za mtoto mwenyewe wa kike na sababu za ujumla. Kwa upande wa baba tukiangalia, jambo la kwanza ambalo ni kubwa na ambalo limeenea sana ni ghalaul muhur, kuweka mahari makubwa sana. Sasa hivi kijana yoyote umuulize, jamaa we vipi? Bado atakwambia vipi? Mahari makubwa. Hawezi. Kusema ukweli, kwa nini yani wa baba sasa hivi wanafanya watoto wao ni kama bidhaa, au anafanya yale mahari ni kama iwadhi yake yeye alipize hasara za biashara yake yeye. Lakini kusema ukweli, mahari ni hadia, ni zawadi tu Uislamu umeweka binti apewe wakati muda gani akitaka kuolewa. Lakini sababu ya pili, utofauti wa kijamii.
Wababa wa sasa hivi anataka binti yake asiolewe isipokuwa na yule mtu ambaye ana kazi mzuri, inamlipa vizuri, ana gari, ana nyumba, ana hiki na kile, awe kashakamilika.
Yaani awe kamili kwenye maisha.
Anataka hakikisha anamkabidhi mtoto wake katika mikono ambayo,
Ndiyo, lakini sasa au inawezekana ikawa yule binti kwao kidogo wana uwezo, wanajiweza, na yule kijana aliyetakadam kwa ajili ya khitba tuseme kidogo dhaifu alhal.
naam,
Sasa mzazi hapa au baba anakataa kitu kama hichi, anahisi kama mwanawe atakwenda kuteseka. Nani amesema?
au anahisi kama yeye atadhalilika.
Naam, naam. Mwenyezi Mungu yeye ndio mtoaji wa riziki, yeye ndio ameshaweka kadari zake na kadhaa zake. Nani aliyesema kheri ikawa pengine yule mwanamke akaolewa na mwanaume yule, wakashirikiana, wakaja wakakua baadaye, wakanyanyuka kiuwezo, lakini tunataka matokeo yawe mazuri hapo papo kwa hapo. Sababu ya tatu kwa upande wa baba ni kuwa kumkalifu mwanaume kwa mambo makubwa sana. Mbali na kuangalia kwamba kashatoa mahari makubwa, anaambiwa atoe na nyumba ambayo ndani imekamilika kila kitu, gari, seti ya dhahabu au tuseme ni ya silver. Yani kama yule mwanamke naye pale anapata ile fursa na na babake ataje vile vitu ambavyo yeye alikuwa anavitamani katika maisha yake yote. Ni kama hivyo. Kwa upande wa baba ndio hizo. Kwa upande wa binti wa kike yeye mwenyewe, jambo la kwanza masomo. Binti yoyote sasa hivi umwambie kwamba aolewe aendelee masomo, hataki. Anahisi kwamba itakuwa ni masuhulia kubwa kwamba huku anasoma huku awe anamshughulikia mtu. Sababu ya pili, umri mdogo. Sasa hivi binti yoyote, mie bado mdogo, mie bado mdogo, mpaka lini utakuwa mdogo wewe? Sababu ya tatu, kazi. Binti kashasoma, kashamaliza jamia, anataka aanze kazi, aseme vipi kwamba mimi niolewe sasa hivi, iko wapi faida ya elimu yangu? Na sana sana ikiwa kapata yule mume ambaye ataweka sharti kwamba mimi mke wangu sitaki afanye kazi. Kwa hiyo ataona bora achague kazi yake bali mbele ya kuolewa.
Kuliko kuolewa. Ndio.
Lakini pia sababu nyingine kwa upande wa binti wa kike, uchaguzi. Mabinti wa sasa wana uchaguzi sana katika sifa za mume. Anataka mume bodybuilder, six pack, awe ana nywele design hizi, macho design hii, pua yake imekaa hivi, mrefu wa inchi ngapi. Hatuwezi ukapata mtu ambaye kakamilika katika kila kitu ambacho unakitaka wewe, labda mtu huyu ashuke kutoka mbinguni
Mume kama huu, jitahidi katika dini, utaenda kumpata peponi. Naam,
peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotajia kuhusu yani kuchagua mume kasema idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, kataja mambo mawili tu ambayo ni dini na tabia, fazawiju wa illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadan kabira.
kweli
Na akairejea mara tatu kuonesha umuhimu wa
Umuhimu.
umuhimu wa hicho kitu.
jambo hili.
Aiwa,
Ni sifa mbili tu, dini na tabia. Basi mambo kama haya huwezi ukayakuta sifa zote hizi zimekamilika ndani ya mtu mmoja. Lakini sababu nyingine kwa binti wa kike ni kwamba kumpenda mtu. Binti akiwa katika alaka au mahusiano na mtu mwingine, anapotakada mwanaume mwingine ambaye yeye tayari ana azma ya kumuoa, basi hataki, anamsubiria yule. Na yule mpaka lini atakuja? Kila akiambiwa anakataa, anakataa, anamsubiri mtu wake wala haji, mpaka umri unampita sana.
kweli. Na hiyo imentashir sasa hivi pia ipo tena. Naam,
Na tukirudi katika sababu za kiujumla, moja ni mila na desturi mbaya. Mila ambazo wazazi wetu au mababa kwamba bado wanazo wamezishika, kwamba hamuozeshi mtoto wake isipokuwa mtu wa kabila lake lile lile.
ndio
Akati na mtoto wa kike naye yeye mwenyewe hataki kuolewa na akaribu zake. Kwa hiyo inakuwa kama kuna mtafarruq baina ya baba na mtoto hapa.
Mvutano mkubwa.
Na sababu nyingine kwamba utajo mbaya wa familia. Inawezekana ikawa yule mtoto yeye masha Allah, yani yuko kawaida mutadayina na hivi, lakini tuseme kaka yake tuseme anatumia bangi, au baba mtu wenyewe ni mtu ambaye kafungwa jela. Kwa maana ile utajo mbaya wa ile familia tu inamkosesha mpaka yule mtoto riziki, kwamba hii kaja kwamba unataka kwenda kuposa sehemu fulani, wale wako hivi na hivi, ni watu wake, lakini inamharibia mpaka yeye mwenyewe.
naam, kweli, ndio.
Kwa upande wa sababu nahisi ndo hizo.
Naam, baada ya kujua sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa anis, labda tungependa kujua ni athari gani ambazo anazipata yeye yule anis kinafsi yake au kijamii, athari gani ambazo anazipata?
Athari ambazo zinapatikana ni nyingi na athari ni mbaya. Moja, kuhisi kukata tamaa, kwamba yule mtoto au mwanamke anahisi kwamba yeye ameshafeli kimaisha.
Ndio.
Pili, kuhisi kupoteza utu wake. Anahisi kwamba vile mimi sina thamani tena katika maisha haya, sina thamani katika jamii hii, kwamba mimi sina hata mtu wa kushirikiana naye katika maisha.
Hamna mtu ananihitaji yani.
Athari ya tatu ya kinafsi yake mwenyewe inaweza kumpelekea kuwa na dhana mbaya, kwamba endapo sana sana akimwona mtoto mdogo wa kiumri kuliko yeye, ameshaolewa, ana familia, anahisi kama vile ule ushirikiano wa watu wawili, anahisi kama vile anafanyiwa yeye istihza au sukhria kwa sababu yeye hajaolewa.
Napelekea chuki hili jambo pia.
Inapelekea mpaka chuki, ndio. Lakini pia kijamii inaweza kumpelekea mpaka ule mtoto kujiua. Kwa sababu gani? Yote haya kwa sababu kashakata tamaa, kashaona kwamba hana maana tena katika maisha haya. Na pia inaleta athari kijamii kwamba binti kama huyu anaweza akapoteza maadili. Ndio maana unamkuta binti kama huyu hajapata mtu wa kushirikiana naye kimaisha, anatoka nje, anakwenda kutafuta wanaume nje. Maadili yanapotea ya kijamii. Lakini pia inaweza ikapelekea mpaka kufanya vitimbi. Inaweza ikampelekea mpaka huyu akaanza akaingia katika mambo ya shirki, ya sihir, akaanza kuwafanyia watu wengine. Kwa sababu gani? Wao wameolewa, yeye hajaolewa.
Ndio.
Ni athari mbaya almuhimu ambazo zinaletwa na jambo hili.
Naam, shukran.
Tayari tushajua sababu na tushaona athari. Je, tunamsaidia vipi mtu au tunaleta suluhisho la hili tatizo lilokuja? Vipi kumsaidia labda?
Ndiyo, kwa kuangalia njia za kuweza kulipunguza janga hili. Moja ni kuongeza wake. Yaani kwamba yule mtu ambaye kashapatwa yeye na janga hili, kashachelewa kuolewa, yani kama vile ajikubalishe tu aolewe kama ni mke wa pili au watatu. Kwa sababu uhakika, yani hii ni uhakika, hata kama ni mwanaume ambaye naye mwenyewe amechelewa kuoa, kashafika tatu sema 30, 40, 50, hendi kumtafuta mtu ambaye ni umri sasa na yeye. Uhakika atamtafuta ambaye ni mtoto mdogo.
Naam.
Kwa hiyo mwanamke yani akubali tu astiriwe na mwanaume mwingine ambaye kashatangulia kuoa.
Naam.
Kwa hiyo kubali tu taadudi hapo.
Njia ya pili ni kupunguza mahari. Wazazi wa mababa wajitahidi kuweza kupunguza mahari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria jambo hili kwamba kila mwanamke akiwa mahari yake ni kidogo, basi ndo ana kheri zaidi.
Na baraka, naam.
Ndiyo. Ya tatu kwamba tuweze kuwashajihisha wanawake waolewe na waendelee masomo, kwa sababu hili jambo linawezekana.
Soma ndo kisingizio cha kutokuolewa.
Ndiyo. Lakini pia tujitahidi kuweka mihadhara ya kuwafahamisha vijana na wanawake umuhimu wa ndoa, waweze kuelewa jambo hili, watu wasichelewe yani. Njia nyingine kwamba tuweze kurudi katika vile vigezo vya kisheria wakati wa kuchagua mume. Tuachane na haya mambo ya farisul ahlam, watoto wa kike yani waachane na mambo kama haya. Warudi katika vigezo vya kisheria vilivyowekwa na Uislamu, vipi wachague mume, ni mwanaume gani ambaye wamchague wakati wa kukubali yani kuolewa. Lakini nikimalizia kwa njia ya mwisho, tuachane na mila mbovu, mila za zamani, mila mbovu yani tuziweke pembeni, kwa sababu sasa hivi maisha, dunia imeshatatawar, tumeshaendelea mbele, tusikae bado tukaangalia nyuma. Leo ni hizo inshallah.
Insha Allah, shukran sana mgeni wetu. Naam, ndugu watazamaji, natumai mmefaidika sana kwa mada yetu hii ya leo al-unusa, na tulikopo naye leo mgeni wetu Binti Zakwani ameweza kutuelezea kuhusu nini maana ya hii unusa na umri gani ambao mtu anatabiriwa kwamba ni anis, sababu, athar, mpaka suluhisho, vipi tunaweza kumwepusha mtu huyu kuwa anis. Na insha Allah, Allah atuepushe na kitu hichi, tujitahidi kuepukana na hichi kitu, na insha Allah Allah ipo nasi.
Insha Allah, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kutuwekea comments au mawazo au kutuambia chochote katika comment yako. Comment yako ni muhimu sana katika kipindi chetu. Asanteni.